Tanzania imebarikiwa kuwa na aina mbalimbali za madini ikilinganishwa na nchi nyingine za Afrika Mashariki. Madini yanayopatikana Tanzania aina ya metali, vito, ujenzi, viwanda na nishati. Madini aina ya vito yanapatikana katika mikoa ya Arusha, Tanga, Shinyanga, Manyara, Morogoro, Ruvuma, Kilimanjaro, Dodoma, Rukwa na Singida. Madini aina metali, mfano dhahabu, bati, niko, shaba na mengineyo, yanapatikana kwa wingi katika mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Geita, Njombe, Songwe, Mbeya, Kagera, Dodoma, Tanga, Morogoro, Lindi, Singida na Tabora. Wakati madini ya fedha na palladium hupatikana baada ya mchakato wa usafishaji wa madini ya dhahabu kama zao la ziada. Madini aina ya vito pamoja na madini aina ya metali hutumika kutengeneza bidhaa za mapambo. Bidhaa za mapambo zinazotengenezwa kwa madini hayo ni kama mikufu, hereni, pete, vibanio vya nywele, saa, shanga, vidani na vikuku. Mapambo ya madini haya huwa na thamani kulingana na thamani ya madini hayo. Madini aina ya vito yamekuwa yakitumika kwenye utengenezaji wa bidhaa za mapambo kwa zaidi ya karne kutokana na sifa zake za kuwa na rangi na uwezo wa kupitisha mwanga. Sifa hizi ni mojawapo zinazochangia kuweka mvuto wa madini haya, hususan baada ya kukatwa na kusanifiwa. Umuhimu wa mapambo ya madini ni katika kuongeza mvuto au unadhifu kwa mvaaji kutokana na rangi zake mbalimbali, na hivyo kuweza endana na mpangilio wa mavazi ya aina mbalimbali yanayoweza kuvaliwa katika sherehe, maofisini na hata katika hafla mbalimbali za kiserikali. Bidhaa za mapambo zinazotengenezwa kwa madini aina ya vito huvaliwa na watu wa rika zote, wazee hadi vijana, wanaume kwa wanawake. Aidha, madini aina ya vito huhusishwa na bahati inayoendana na mwezi wa kuzaliwa. Pia madini hayo hutumika katika uponyaji kama vile bloodstone, garnet na aquamarine, na hutolewa kama zawadi kwenye hafla na sherehe mbalimbali. Hivi karibuni, madini aina ya vito ya kipekee na yenye ubora wa juu hutumika kama amana na wakati mwingine huuzwa wakati wa mahitaji ya fedha. Madini ya vito hutumika kuongeza umakini wako na kuunganisha na ufahamu wako wa ndani. Pia, madini ya vito huaminika kuleta utulivu ambao huweza kuondoa wasiwasi kwa kuvaa lulu, hemitet na kadhalika. Watu wengi huamini kuwa ili kukabiliana vizuri katika kufikia malengo yao maishani, madini ya vito yanaweza kuwa mwanzo wa mambo mazuri ya baadaye. Madini ya vito huaminika kuwa yakivaliwa mara kwa mara kama zana ya vitendo husababisha mtu kuishi maisha ya amani. Kuvaa mkufu wenye madini ya vito kunaweza kufanya mwili wako kuwa na nguvu chanya na za uponyaji ambazo zitazuia maafa yoyote yanayokuja kwako. Madini ya vito yanaaminika kusafisha nishati hasi zilizokusanywa katika miili ya binadamu. Baadhi ya watu hueleza kuhisi tofauti ndani ya siku chache baada ya kuvaa madini ya vito, na wengine huamini kuwa uvaaji wa madini hayo kila siku huwasaidia kiroho na kimwili. Uchimbaji wa madini aina ya vito hufanywa na wachimbaji wadogo na wakubwa. Shughuli za utengenezaji wa bidhaa za mapambo zinazotokana na madini aina ya vito na hufanywa na watu mbalimbali nchini waliowekeza katika viwanda vidogo vidogo lapidari. Shughuli hizi zinafanywa kwa wingi hasa katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam na Manyara. Bidhaa zinazozalishwa huuzwa ndani na nje ya nchi. Nchi zinazoongoza duniani kwa matumizi ya bidhaa hizi ni pamoja na Marekani, bara la Ulaya, China na Afrika Kusini.